Is Mambo Mseto.
Mambo vipi Lavalava?
Bwana kama kawa.
Inakuwaje, habari za Dar es Salaam Tanzania?
Bwana ni safi sasa.
Hapa shwari kabisa, tuko na malkia fulani hivi amazing anaitwa Kadot, msalimie.
Warembo hao, warembo hao.
Wamesalimika, wamesalimika kaka.
Bwana mambo vipi?
Mambo shwari kabisa. Kwanza nikuulize tu kwa haraka haraka, umekuwa ukijishughulisha na nini mpaka tunaongea?
Kwenye upande upi? Kujishughulisha hadi kwenye upande upi? Bila najishughulisha na music, bro.
Ah, basi tuanzie kwenye chumba kuleta mwanamke.
Kuanzia kwenye
Wewe.
Unajua mimi nakutega ndugu yangu, lakini unafeli tu.
vitu vingi sana mimi nakubali.
Nakutega lakini unafeli tu. Anyway, umekuwa ukijishughulisha na nini kimuziki tokea mara ya mwisho uongee kwenye Mseto?
Wengine tu kwenye mtego.
Bado niko nafanya music na niko naandaa project na album pia na vitu vingi ambavyo nimewapangia mashabiki zangu, so very soon vitafika mtaani na uko kote duniani kote katika hizo.
All right. Ngoma ambayo ulifanya na Susumila kwako unaweza sema kwamba imekupatia mafao gani? Vitu gani tofauti ambavyo umevishuhudia tokea ufanye kazi na Susumila?
Kwanza nimegundua kitu ambacho nimegundua kwanza au nimekipata kwenye nyimbo pana Susumila, nimegundua industry ya Kenya na huko upande mwingine wa upande wa nyanda za huko watu wanapenda pia wapate nyimbo za kusikiza, sio zile za kucheza cheza tu muda wote yale. Unajua wakija wenzetu wa Nairobi wanarukaga rukaga sana madebe, lakini kuna muda wanahitaji kitu fulani wa kusikiza, waelewe kinachozungumzwa nini, kiwaingie na iko kitu kaa hicho. Iko cha kwanza.
Aha.
Cha pili, imenipatia pia mashabiki zaidi kutoka upande huo, so ninashukuru sana.
Okay, hapa Kenya sasa hivi kuna mtindo ambao unatamba sana unaitwa Gengeton, umeusikia?
Genge
Gengeton.
na hayo ni mambo ya Mlambezi ama
Ndio hayo hayo.
Ehe, hayo hayo.
Umeyasikia? Yamevuka pande hizo za Tanzania.
ya hayo nayasikia sana. Yes.
Unazungumziaje Gengeton?
Ni kazi nzuri wanafanya, kwa sababu mpaka unaona sisi tunaanza kutamka tu mambo ya Mlambezi wa mnyonyezi, sio watu gani, si kama matusi, sio vitu gani, lakini inaonyesha kabisa ni zile street language zao zinatufikia mpaka huku. Kwa hiyo ni kitu kizuri wanafanya, na sisi tuko milioni kufanya pia vitu vingine viwafikie vya mtaani kwetu na vitu kama hivyo.
Aha. Je, kuna msanii yoyote kutoka hapa nchini Kenya labda ambaye pia anafanya Gengeton ama yoyote kutoka nchini Kenya ambaye amekuapproach kufanya collaboration?
Wanaoni approach ni wengi, siwezi kuchagua, maana watu wengi wananicheka. Mimi mfano sasa hivi nikifungua DM yangu niko na wasanii mob kutoka Kenya wana hivi na hivi na hivi na hivi. Na mimi baadhi ya watu nishachat nao. Sasa ukichat nao alafu unaanza kumtaja mwingine akiona naona kama vile ufai message yake kaituma, alafu unaona kama vile sasa kama mieusho. So mimi na approach kufanya kazi na watu wote, so ikifika time nitatoa collab moja moja au time yangu ikiwa naruhusu, ikiwa naruhusu nitafanya na moja moja.
Naona mlifanya majanga kwenye Wasafi Festival.
Majanga
Dar es Salaam.
Yaani ulitetemesha mjomba.
ya Wasafi Festival Dar es Salaam bwana ilikuwa hot sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza tamasha mapema, kazi ilikuwa kubwa, wasanii tulikuwa wengi na kila mtu alikuwa anataka kuonyesha kile ambacho amekiandaa.
Aha.
So mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mmoja kati ya wasanii ambao wafanya pia show kali na maandalizi mazuri, so namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Alikiba akikualika uende ukaperform kwa shughuli yake kwenye shughuli yake, show yake ambayo anapanga kuifanya, utaenda? Utakubali kufanya?
Kitu kizuri mimi niko kwenye management, siamui mimi peke yangu, so ikitokea biashara yetu ikawa inaonyesha naweza kubenefit kwake na yeye ka benefit kwangu akakubali, naweza fanya show kwa sababu mwisho wa siku hizi ni kazi na kila mtu anahitaji afike mahali na kusapotiana. So management ikifika mahali wakakubaliana, wakaamuru Lavalava nenda, I can go.
Kwa hivyo wewe huna tatizo kufanya kazi naye.
Hii sina tatizo kazi, mwisho wa siku makubaliano na management ikisema okay, you can do that, I can do that.
Ili unamkubali Kiba?
Kiba, of course, mimi nilishazungumza kwenye interview moja kwamba Alikiba alishanitaja miongoni mwa wasanii ambao aliwataja kwa kinywa chake. So yeye pia alishanitaja kama ni msanii ambaye ananikubali. So mimi pia back in the days nilikuwa na walikuwa wanatu inspire kina Alikiba na kuangalia wanafanya vitu gani tupate muziki wetu. So mimi pia namkubali, anafanya kazi nzuri, Mwenyezi Mungu amjalie kwenye kile ambacho anapambana nacho, tufikie malengo, hasa muziki wetu ufike mbali zaidi.
Naam. Aha. Okay, Lavalava, huu mvutano wa WCB na King Kiba na kampu ya King Kiba, yani unaizungumziaje wewe binafsi kama msanii? Unaona kwamba umefikia wakati unafaa majungu yaishe ama unahisi kwamba ni nzuri kuona competition ya aina hii?
Mimi kiukweli kweli kabisa na support Ikiwa tunavutana kimaendeleo, ni kitu kikubwa kinasaidia kupush muziki wetu ufike mbali zaidi. Ndio hivyo unaona watu wanatufuatilia kwa sababu wanajua Tanzania kuna nini, mbona kama mvutano mkubwa, lakini mwisho wa siku ndo tunatoa kazi na zinafika kwa watu husika na kila mmoja anapata riziki kwa upande wake. So kwenye mvutano huo, ikiwa inaleta faida kwetu uendelee tu, lakini isifike kupigana tena ikawa tena tunapigana bastola siku bunduki kitu kiasi. So, lakini ikiona tuna faida tunapata kazi zinaenda na vitu hizo ni sawa, hamna shida kimaendeleo, lakini yes.
Okay. Kuna yale ambayo yamekusibu hapa nchini Kenya. Hebu nipe taarifa.
Katika pita pita zangu nimekuta juzi kati kwa nimekaa nikaona kuna siku nilikuwa nimekaa namba kama 20 za Kenya zinanitumia message, bro bro what's up, mwingine hi, wataka warembo wa huku na mimi nipo, ukishafika tu. Sasa nikawa sielewi mbona zinanicheki kwa muda mmoja, wote wananicheki namba yangu na vitu kama hizo.
Aha.
Sasa jana sasa nimekaa naona kuna post fulani na natumia posters fulani za kuwa na nitakuwa na show tarehe 6. Kiukweli mimi hiyo show sijui ni wakina nani, lakini hiyo show sifahamu na sija confirm show yoyote.
Kwa hivyo hii show wewe huna habari nayo kabisa.
Sina habari nayo kabisa na hakuna mtu ambaye ameconfirm hiyo show. Kwa hiyo mimi naomba tu mashabiki wetu wa Kenya kama wanatupenda sana na kama wanatamani tufanye kazi na sisi, mwisho wa siku na maendeleo na maisha yetu afike mbali na tusaidie wengine, wasifanye vitu kwa wizi, kwa sababu haki zetu tunazikosa, na mwisho wa siku unaweza kukuta Lavalava anatembea kwa miguu barabarani, hana hiki hana hiki, ni kwa sababu ya vitu kama hizo. Ikiwa wanadhulumu haki zetu, maana yake sisi hatupati chochote. So kama wanataka tuwepo kwenye matamasha, promoters wako wa organize, tutakuja hapo kihalali kabisa, tutafanya show, wataenjoy, kila mtu ataondoka na kile ambacho ametamani kupata kwa mwenzake. So akifanya hivyo kiholela, manake sisi pia kuna haki zetu tunazikosa. Kwa hiyo show sina taarifa nayo, na naomba kama sheria zote hazijachukuliwa waachane nayo na wacancel hivyo vitu ambavyo wanafanya. Ni kweli tunawapenda sana, lakini huko walipofika sio pazuri kwa upande wetu.
Okay, kwa hivyo unachokisema ni kwamba hauna show yoyote Kakamega tarehe 6 nini 6 mwezi Disemba.
Sina show yoyote. Nilikuwa nazungumza, nilikuwa natamani huu mwaka nifunge na mashabiki zangu wa Kenya kwa sababu na vitu vingi sana vya kuwafanyia waone kweli Lavalava ana resolve kufika ina nafasi na vitu kama hivyo, lakini bila kuorganize, bila chochote, bila vyovyote siwezi kufanya show kiholela kwa sababu mimi niko na management.
Kuna mtu
Imagine leo na mtu kama Diamond akisikia labda akahisi labda mimi nimeconfirm show mwenyewe, labda nimechukua hela. Hata nakumbuka pia siku moja kuna kipindi na shoot video ya moja inaitwa Daki Nigeria na video ya Masauti. Nilifika location, niko Nairobi. Nilifika Nairobi, tuko location, kwa jamaa akatupokea mabegi yangu ya nguo. Akawa anatulazimisha kuweka sehemu ambayo yeye anaiona yeye inafaa. Sasa kumbe yule jamaa alikuwa anatupigia simu, kuna namba sio ameipata na ameconfirm show, kuna mtu kachukua hela, anajua mimi sikio na show kesho yake. Umeona bana?
Oh.
Kwa sasa akawa haelewelewi online kama anapiga simu jamaa apokee, anadhani ni mimi. Mwisho siku akataka mimi anikamate. Umeelewa vizuri?
Oh.
Anikamate alafu anitie ndani. Alipokuja ananiongesha, wewe si umechukua hela si nini? Basi nilikuwa na bouncers na nini, wakamwambia mbona kama hatuelewi ni vipi, wamechukua hela yetu alafu mwisho wa siku nini kwenye show simu apokee na vitu kama hizo. Kwa hiyo nimekuja hapa kumchukua. Nikamwambia okay bro, nikamwambia kistaarabu, brothers listen.
Okay.
Wewe inaonekana kuna mtu amekudhulumu. Hebu nionyeshe namba mtu ambaye unawasiliana naye. Akanionyesha namba sio ya kwangu. Kwa maana yake kuna mtu ameconfirm naye show, wakampatia pesa nusu, umeelewa vizuri.
Okay.
Baadaye akaniambia sasa okay, hiyo hela ishachukuliwa na vipi kuhusu show kesho?
Okay.
Utaendelea kufanya au kufanya? Nikamwambia siwezi kufanya kwa sababu mimi sijui mambo hayo ambayo umeconfirm na nani. Huyo ambaye umeconfirm naye mimi sihusiki na hiyo namba, sio namba yangu. Kwa mdea jamaa akaanza kuelewa, lakini tayari ameshadhulumiwa.
Okay. All right.
Wacha hiyo, nimeenda niko nafanya na video Sikumila, niko Mombasa. Mimi nimefuata hotelini na jamaa ana bastora na gun.
Ah.
Anadai mimi naongea na mkewe. Kuna meneja ya Sikumila anaitwa Gates.
Eh.
Yeye bahati nzuri alikuwa na chat na huyo mwanamke, akamwambia labda hapa tumemleta hapa tuko naye. Kwa hiyo maana hiyo namba una chat na huyo mtu inawezekana akawa sio, lakini hebu wewe tufuatilie labda hiyo namba kama hayo labda hapa. Kwa hiyo akawa anakuja hotelini kwangu ambao nimekaa geti, anaipiga tena ile namba aone kama mimi nitashughulika kupokea au nina simu ya namna ile.
Eh. Eh.
Lakini kadri nilikuwa naongea naye akawa anaipiga pale pale, akawa haoni kama inapokelewa. So badala yake akajua huyu ni tapeli ambaye yupo maeneo ya huko Yatostani, na huko Facebook watu wengi sana wanatapeli watu.
Kwa hivyo ilikuwa inasemekana kwamba pia unatoka na mke wa mtu.
Mke wa mtu huyo, mtu anachat na mke wa mtu kwa jina langu, anadai mimi ndio ndo nahusika kwenye kuharibu sijui ndoa yao sijui whatever.
Kumbe mtu anatapeli watu na jina lako.
Jamaa akaja guess Akaenda kuzungumza na jamaa akamwambia kiukweli kweli kabisa Lavalava tumemleta sisi hapa na hahusiki na hivyo vitu na hizi namba sio za kwake na sababu ndio tumemleta. Kwa hiyo kuna mtu tapeli anatapeli watu na anaongea na mke wako.
Okay. Aha.
So kiukweli sio kitu kizuri.
Alright. Sasa kwa hii show ya Kakamega hakuna mtu ambaye alikufuata kuomba show?
Sisi hakuna mtu ambaye amefuata kuomba show, hakusina taarifa zozote na management yangu, manager hakuniambia chochote wala hakuna chochote ambacho kinahusika, kwa sababu unajua sisi WCB hatuna jambo dogo.
Okay. Aha.
Show ikishakuwa tarehe 6 mwezi wa 12 kama sikosei, ina maana mimi kuanzia sasa hivi ni lazima nidondoshe promotion nyingi sana ili mwisho wa siku tufike huku kila mtu apate haki yake na show kuna show inafanyika sehemu fulani.
Okay. Okay. Okay.
Alafu sasa venue ya hiyo eneo pia sijaijua ni kitu gani sasa, ni club ama ni nini?
Aya.
Kwa maana itaweza kupima kipimo cha mimi kufanya show kwenye hayo maeneo yanafanana vipi.
Alright.
Kwa hiyo sijui chochote na
Asante. Haya. Asante sana Lavalava, nimefurahi kwa kuchukua muda wako kuweza kuweka wazi kwa mashabiki wako wa Kenya.